Kufanya mazoezi kuna faida kubwa. Leo hii tumeendelea kuona Watanzania wanavyoona na kuthamini na kutambua umuhimu wa kushiriki katika michezo mbalimbali. Wingi huu ni ishara kwamba sote tunajua umuhimu wa kufanya mazoezi kupitia michezo mbalimbali. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuwaambia kwamba hapa leo tunao wataalamu wa afya. Nataka niwakaribishe watuambie faida za kufanya mazoezi, lakini madhara ya kutofanya mazoezi. Naomba nimkaribishe profesa wetu Dr. Janabi, mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, atuambie faida za kufanya mazoezi ili Watanzania mjue.
Kitaratibu, kila mmoja wetu anatakiwa kutembea hatua 10,000 kwa siku. Sasa pale mahali ambapo unaweza kutembea, tafadhali epuka bodaboda, epuka bajaji na kadhalika, ili uweze kufikisha zile hatua 10,000. Kwa sababu nini faida yake kubwa? Itakukinga na maradhi ya moyo, itakukinga na maradhi ya kisukari, na kwa wale wenye kisukari itasaidia kucontrol kisukari chako, itakuongezea afya ya akili, kwa sababu mudi zetu au nani zetu zinategemea na afya ya mwili, na hii ni hazina kubwa kwetu wote. Sasa kwa sababu ya muda, mazoezi ni kitu kimoja, lakini naomba uya balance. Leo tumetembea hapa kilomita 5, tumetembea kilomita 10, tumekimbia kilomita 21. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ruhusa yako tu, naomba hapo hapo kila tulipo, naomba tugeuke nyuma, tutizame nyuma kule. Asante. Nafikiri wote mmeona vibanda vile. Sasa ukifanya mazoezi alafu ukia offset kwa kile unachokula, hautakuwa umefanya jambo bora sana. Sasa naomba kila mmoja amgeukie mwenzio wa kulia amwambie nitafanya mazoezi. Na mwisho kabisa naomba mgeukie tena muulize kiuno chako ni size gani. Kwa kina mama, kiuno chako kikiwa zaidi ya sentimita 35, afya yako kidogo ina mgogoro. Na kwa kina baba, kiuno chako kikiwa zaidi ya sentimita 40, afya yako unatakiwa kuitazama vizuri sana.